Ni will ya Mungu tuwe na language moja? Hapana. Mungu anataka tuwe na language nyingi, ndio tusitengeneze Babeli. Na sisi kwa rebellion tumeweka Kisungu na Kiswahili dunia mzima na French. Hizo tatu unaenda anywhere. Na Mungu hakutaka hivyo, maana tukiongea one language we will kill each other. Kama sasa hii vita iko Middle East, watu wote wanaongea Kisungu, wale wanapigwa na wale wanapigana, wote wakitokea kwa TV, let me tell you. Kwa sababu ya kuongea lugha moja tunamalizana. Mapenzi ya Mungu ni gani? Tusisikizane, ndio tusijenge Babeli. Naye Mungu sasa atafanyaje? Lugha moja imeletwa na mpinga Kristo, ndio siku ile atasimama. Na mpinga Kristo hatasimama mpaka government zote zishindwe. Lazima serikali zote zishindwe, watu wote walete hui hui, waseme ya kwamba hatutaki baba baba baba, dunia mzima. Saa hii bado ndio tunaona chembe chembe ya watu wakikataa serikali zote za dunia, lakini kuna siku itafika watu waseme hawataki. Ndio mpinga Kristo atasimama, ataambia watu vile atafanya na watu wote watamfuata, na ata introduce mambo matatu. One world government, ndio serikali zote ziwe zinatawala the same. One world currency, pesa moja dunia nzima. Number 3, na hiyo nina quote ni Revelation chapter 13. Number 3, one world religion, ndio makanisa iwache kusubuana na serikali na watu watatengeneza dini moja. Siku ukiona zimetengenezeka na zimeigiana, either rapture imetokea ama itatokea siku hizo tu hapo karibuni. Na hapo ndipo tumeelekea. Kila mtu ana complain juu ya kanisa. Kanisa zimekuwa, kanisa zimekuwa. What will be the end of complaining? Kutakuwa na streamlining, kusemekana one world religion, na itaongozwa na watu wanakaa hivi na hivi, na wale wanakataa kuingia hapo, there will be no option to kill them. Then there will be one world political system, one world government. Alafu kutakuwa na one world currency. Pesa itakuwa moja. Ndio unaona pesa za Afrika zinaenda zikikwisha, tunarudia dola. Pesa inaenda inakwisha, tuna print. Hata nchi zingine Afrika zimeprint mpaka 1 trillion note moja ya 1 trillion. Sasa wanasema baada ya kusubuana tutumie dola. Everybody now uses dollar. Sasa watasema tutumie currency moja. Na kama ulishindwa kuokoka wakati hakukuwa kuna one world religion, unaona kama utaokoka kukiwa na one world religion? Hapana. Maana hiyo itakuwa uokoke according to their standard. Na hiyo ndio tunaelekea sasa kuwa. Na ndiposa tunaongea karibu wote dunia nzima language moja. Wote tumefundishwa kusema wewe ni namba ngapi? Namba yako ya kitambulisho, passport number, registration number. Tumezoeleshwa namba namba mpaka mpinga Kristo akitoa namba watu watakwambia wacha utoto, chukua namba. Si kama ya ID. Ndio chukua namba. Tumezoeleshwa. Alafu zote tumezoea simu. Mpaka through the phone. It is very easy to organize everybody. Na hii kizazi kiko nyuma kinaitwa Gen Z, huenda ikawa mpinga Kristo atakuwa mbali sana wakati watakuwa watu wazima. Maana saa hii Gen Z wakipanga kitu wanapanga na simu, hawapangi kama sisi zamani kwenda kufanya press conference tunasema kesho tutafanya, hawafanyi na wanafanya. Kwa hivyo sasa mtu wa kuokoka aokoke vizuri, lakini kukula pande zote mbili utapasuka katikati kama fisi. Haya, nimeongea sana, uliza jirani, unakulaga pande zote mbili ama ni moja tu? Tena unavaa kinyasa saa hiyo ukienda huko na kifurana ya purunek na kiboshori, mpaka watu wanafikiria ni muganga, kumbe ni dada yetu hapa ambaye anatuibisha, ndiye anaenda huko kwa watu hawa kutafuta ku consult. Acts chapter 19, angalia mstari wa 18, verse 18. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 18. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaugama wakidhihirisha matendo yao. Wakati Paulo alihubiri, watu wengi walikuja kusema vile wamefanya. Unajua hapa style yetu ile tunafanya ni unakuja hapa unasema umeokoka, hatukuulizi mambo mengi. Lakini wakati wa New Testament Watu wakiokoka walikuwa wanakuja na wanasema walifanya nini. So wakakuja kuungama ni kuconfess. Mimi ndiye nimeroga familia yangu yote. Mimi ndiye nilikula fulani. Mimi ndiye hivyo ndivyo walikuja kuungama. Na wengi wa wale walioamini wakakuja kuungama wakidhihirisha matendo yao. Hii siji haraka jamani. Wacha nijifungulie Matendo ya Mitume 19 mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Niulizie jirani wakati natafuta hiyo mstari, kuna kitu ungetaka kuambia mapasta umefanya? Na umwangalie uso vizuri vile atabehave. Yes. Huyu ni Pastor Apostle Paul. Amekuja kuhubiri, alafu wakati anahubiri watu wamekuja kusema vile wamefanya. Wale wametoka background ya Catholic, mnajua vile unaenda hapo kwa dirisha unasema vile umefanya. Na nasikia father wengine wakali wanaigiza mkono. Unakuanga unakuja hapa mara nyingi kufanya nini? So hiyo confession ndio ilifanywa. Na Biblia inasema ya kwamba wakati walidhihirisha matendo yao, watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga. Unaona? Kuokoka ni kuacha uganga. So watu wale wote walikuwa wanatumia mambo ya uganga. Wakakusanya vitabu vyao. Kwa hivyo hao walikuwa wanafanya uganga na wako na kitabu ya reference. Ukitaka kumaliza mtu fanya 1 2 3. Kenya mimi huwa nasema isipokuwa ni saa hii watu wameanza kubackslide pole pole na hawataki kubackslide peke yao, wanaposti kwa social media ya kwamba mimi narudi nyuma. Wakitaka kuasha kanisa wanaambia watu wote. Zamani mtu akitaka kuasha kanisa anaasha peke yake. Saa hii mtu akitaka kuasha kanisa anatuambia zote. Nimewacha hata siendagi. Hey. Sasa kwa sababu ya backsliding ya Kenya, ushawi umeanza sasa kukosa haya na kukosa kuogopa. Lakini ukiangalia nchi zingine kama huku tunaendanga, tukienda kuhubiri nchi hizi zingine ziko pande ya South na huko ukielekea South Africa, ushawi unauzwa sokoni. Hata West Africa ushawi unauzwa sokoni na wameandika vizuri, kuua adui wanaandika ni pesa ngapi, kutafuta mshumba pesa ngapi. Yaani wameandika hivyo, kufunga mwanamke asitoke nje ya ndoa wanaandika ni pesa ngapi. Na mimi wakati nilikuwa nahubiri zamani, nilienda town inaitwa Kyuso kule Kitui North. Na wakati nilienda Kyuso nilikuta wamepanga ushawi hivyo. Hiyo ni miaka ya zamani kabla hatujapeleka injili ya Kipentekosto kule. Na nilipofika niliwaambia hizi ni vitu gani mnauza? Akaniambia umetoka wapi? Kaambia nimetoka kule pande za katikati ya Kenya. Akaniambia basi haujui. Nikapelekwa na mwalimu vizuri. Hii kama kuna mtu anaongea ongea maneno yako, hii unaenda unafanya 1 2 3, hataongea tena, hata mdomo yake inafungika inaenda pande moja. Hii naye ni kama uko na bibi, akanionyesha vile unafunga kufuli huyo mwanamke, sasa unamfunga. Ukitaka aende mahali unafungua. Akaniambia hii naye tuseme kuna mtu unataka kupatie pesa na anakataa, unapuliza hivi. Akanipeleka safi. Nikamuuliza ya mwisho, nikamwambia na utaokoka lini kama hii kazi ndio unafanya? Akaniambia hata watu wale wameokoka ndio wananunua kuliko hawa hawajaokoka. Hey. Hey. Mpaka nikaaibika. Kwa sababu mtu ameokoka, ameomba Mungu, anataka Mungu afanye vibaya, naye Mungu anakataa kufanya vibaya. Baba, ninaomba fulani ambaye tunakaa plot moja aondoke. Akikataa kuondoka, unaambiwa kuna mahali unaweza kumuondoa haraka. Then you go to the alternative thing, that is idol worshiping. Unapakwa ushafu, unaanza kufuatwa na maspirits. Shida ni kwamba haujui spirit gani itakufuata.